Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana, mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, na utapata baraka kutoka kwake Mungu. Si vema kunisema sema vibaya nipatapo tatizo. Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako. Ukiona niko kwenye shida, niombee. Ndoa yangu imevuruga, wewe niombee. Nikichelewa kupata mtoto, nikichelewa kupata mtoto, niombee. Nikiwa mwenye sina faida, niombee. Ujue kwa maombi, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi, ujue kwa maombi yako nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi, nitasimama tena. Nitabarikiwa. Ujue kwa maombi, mimi nitasimama tena. Nitabarikiwa. Wewe ujue kwa maombi yako, nitabarikiwa. Hakuna maombi yako inanipa mimi kusimama. Nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Sema tu, ujue kwa maombi yako mimi nitasimama. Ujue kwa maombi yako nitasimama tena.
Yesu.
Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Bwana, nakualika usingalitupungukia Jehova. Unatosha katika maisha yetu. Tunasema ni asante na shukrani kwa maana Bwana umetenda Tunakualika Bwana upate kutamalaki mahali hapa.
Asante Jehova. Asante Mfalme wa amani.
Jioni ya leo tunaalika uwepo wako mahali hapa Bwana, usingalitupungukia.
Tuko chini yako Yesu, tunakuita maana hakuna mwingine kama wewe.
Bwana mwenyewe unakwenda kutuonekania Jehova.
Tukiwa katika maombi yetu Baba, tunataka kuona mkono wako Jehova, tunataka kuona neema yako, maana hakuna mwingine kama wewe Jehova.
Najua Bwana ni mengi tunayotenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Kuna mwingine ambaye anastahili kuabudiwa na kupewa sifa. Unastahili sifa na utukufu Jehova.
Oh, usione yangu ukacheka, usione shida yangu ukacheka.
Bwana unatosha Bwana, unaenea, kuna mwingine kama wewe.
Yesu, nakuonesha shida zangu
Tunajivunia wewe Masia, kwa maana
Oh, nikiwa katika
Bwana,
unastahili sifa na utukufu.
maombi Yesu,
nakuonesha mahitaji yangu Bwana,
Ndio maana tunasema ya kwamba
Baba yangu, nitasimama tena,
ukaweze kunitendea mambo
kwa maombi yako mimi nitasimama tena Bwana, nitabarikiwa katika maombi ya yule ambaye
sitaanguka tena. Ni katika miguu yako Yesu,
uniongoze Mungu,
Bwana anayenikomboa.
sitaanguka tena. Nikiwa katika
uniongoze na nione
Bwana, kuna
maombi yako
mkono wako,
mwingine ambaye anastahili kuabudiwa isipokuwa
Yesu, najua Baba wewe
uniongoze na nione
ni wewe Masia.
utajibu.
ufalme wako,
Oh, hajakimbilia
Unastahili kuabudiwa na kupewa sifa.
uniongoze na nione mkono wako,
mtetezi wa wanyonge,
Nguvu zote ni zako
uniongoze na nione
mtetezi
Bwana, peke yako
ufalme wako
waliofiwa
Masia.
Bwana, kwa maana wewe
Jehova.
Unastahili El Shaddai,
Oh Yesu,
unatenda,
unastahili Elohim.
mtetezi wa wajane,
kwa maana wewe unanilinda, kwa
Mungu unayetukuka na
wayatima Jehova,
maana wewe unanifanya.
unastahili kupewa sifa na utukufu.
jua hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Nikikuita Mungu unaitika.
Nakualika Bwana utamalaki mahali
Tukiwa nawe Yesu
Bwana, nakuomba nione
hapa.
hatutasimama
mkono
Tenda yaliyo
tena.
wako
mema kwa ajili yetu Masia.
Tukiwa nawe Jehova tutasimama katika
Bwana, najipenda
Tukaweze neno lako naenda kuwa mahali
msingi.
Simama tena.
Inatosha Jehova.
Tukiwa katika maombi Yesu, ninajua wewe ndio jibu, mfalme wa amani. Oh Yesu, na wewe Yesu.
Kwa hiyo hali,
Asante Jehova.
Sogetu kumadhabahu haya.
Asante Yesu.
Sogetu kumadhabahu haya.
Asante Mfalme.
Upiga magoti kumadhabahu haya.
Oh Yesu.
Umwambie Jehova, ulikuwa pamoja nami hii wiki tulipoanza Monday hadi leo Saturday. Umenitembesha salama, umeniepusha na hatari, umeniepusha na mambo mengi. Ndipo nimesimama kwa madhabahu yako ili unione, unene na moyo wangu, unene na maisha yangu, nena nami usiku huu. Bila wewe siwezi, bila wewe siwezi. Kuna wengi wamekufa na wengine wamesinzia maneno, wameshikwa, wengine wamefanya accidents, lakini kwa neema yake Mungu amekulinda, amekuepusha. Si kwa kwamba wewe ni mtakatifu, imekarimu mkono wake. Umwambia Bwana asante. Anojua kula kwako, kulala kwako na kuamka, mwambie asante. Mwambie Jehova asante. Mwambie mfalme asante. Mwambie Mungu asante. Ninapojiachilia kwa madhabahu yako usiku huu, ninaomba uwepo wako, ninaomba nguvu zako, ninaomba neema yako. Usikuwe mbali nami. Sikia maombi yangu, hitaji langu. Usinifiche uso wako, usininyamazie. Ninahitaji mkono wako. Nena juu ya maisha yangu, tenda juu ya maisha yangu, onekana juu ya maisha yangu, nipiganie, nionekanie. Peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Nisipokuja kwako nitaenda kwa nani? Nisipokuomba wewe, nisipokuita wewe, nitaita nani mwingine? Omba mpendwa, anayeona sirini, anaokuwa na jibu ambaye mwanadamu haezi, anojua njia ya kutumia, anojua njia ya kutumia. Yeye anajua, atakuvika utukufu, atakuheshimisha, atakuheshimisha. Umwite Jehova, mwambie Bwana, madhabahu yote yanayonifuata usiku na mchana, nimejiunganisha katika madhabahu yako. Tembea nami, tenda, nena, okoa, ponya, jibu, niguse, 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 niguse. Mwambie Jehova katika maombi haya akuguse, akuonekanie, akutendee. Mwambie Bwana, ninahitaji uongee, nahitaji unene jambo. Omba, omba, Mtetezi, kimbilio letu, msaada wa karibu. Umwite, umwite, yeye anasikia, yeye anatenda, yeye anajibu, yeye anarejesha, anakutendea leo, anakuonekania leo, anakupigania leo. Hiyo vita si vyako. Umwite Yesu, umwite Jehova. Yesu, wewe unaweza, wewe unaweza. Mwambie Bwana unaweza, unaweza. Nimeambia watu vimetosha, nimelilia watu vimetosha, lakini nimekuja kwako, nimekuja kwako Bwana, nimekuja kwako Jehova. Nena jambo Yesu, nena jambo Jehova, nena jambo Mesia, nena jambo Yesu. Maombi yangu yote isiende bure. Jehova, ninakuhitaji Bwana. Ijapo unaona unione nami, ijapo unatenda nitendee Bwana. Ukiniache watesi wangu watafurahia, ukiniache shetani atanipepeta, ukiniache dunia itanimeza. Ninakuhitaji Bwana. Mkono wako Yesu, mkono wako Jehova, vidonda vya moyo wangu ni wewe unayojua kutibu. Jehova uniwezeshe Yesu, Jehova uniwezeshe Bwana Yesu Kristo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema Yesu. Unaokuwa na kifungu, unaokuwa na jibu, unaokuwa msaada wangu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, ni wewe ninayotazamia. Ninakutazamia Bwana, ninakutazamia wewe Yesu, ndipo ninakutafuta usiku na mchana. Usinipite Bwana, usinipite Jehova, usinipite Mesia. Yesu, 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 Bwana, ulisema tukuite, ulisema tukutafute Bwana, ulisema tuje kwako. Tunakutafuta Yesu, tunakutafuta Jemadari, tunakutafuta Mtetezi, msaada wa karibu Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Yesu ni wewe, Jehova ni wewe, Mfalme ni wewe, ni wewe Yesu. Usikubali Yesu anotuwinda atupate Yesu. Katika maombi haya, weka alama yako Bwana, weka alama yako Yesu, weka alama yako Jehova, weka alama yako Mtetezi, weka alama yako.
Weka alama yako Bwana, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji. Ni wewe, ni wewe, ni wewe kimbilio letu, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Isipokuwa neema yako, ni nani mwingine Bwana? Anayeweza ni wewe, anayeokoa ni wewe, anayeponya ni wewe. Ponya watoto wako Bwana, ponya vidonda vya mioyo, ondoa aibu yao. Yesu Kristo, uonekanie neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako. Shakaturia kapasaka ya bakaturia, neema yako keketerebozika ya babas. Neema yako Yesu, neema yako Jehova, neema yako Yesu, utuonekanie Bwana. Rikatoria babazia boboshikatori takatakataria, neema yako Bwana, tunakutafuta Jehova, ukuta yote, ukuta yote iliyoinuka, iliyosimama Jehova, kupitia maombi haya, aibu yote utuwezeshe, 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 utuwezeshe. Neema yako, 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 uwezo wako, neema yako, neema yako, uwezo wako. Tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji Jehova. Badilisha majina yetu, ondoa aibu yetu, ondoa machungu yetu. Ni wewe Yesu, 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 ni wewe Yesu. Unayojibu, unayoponya, unayorejesha. Yesu wangu, rejesha heshima, rejesha maisha yetu. Yesu, tunakuhitaji. Tusipokuwa na wewe Bwana, tutaenda wapi? Tutalilia nani? Tutamwita nani? Tunamwomba nani? Ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu, ni wewe Yesu. Neema yako Bwana, neema yako Jehova. Yesu, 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 Yesu. Mwaminifu ni wewe, muweza yote ni wewe, utakatifu ni wewe. Utuoshe na damu yako, utuoshe na damu yako Yesu, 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 Asante Jehova, asante Mesia, asante Mungu mkuu. Bwana ni wewe, Jehova ni wewe, Mesia ni wewe. Tunajua nguvu ya jina lako, tunajua ushindi wa jina lako, tunajua uwezo wa jina lako. Jina lako inaokoa, jina lako inafungua, jina lako inarejesha, jina lako inaweza, jina lako. Yes, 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 yes. Asante Jehova, asante Jehova, asante Mungu mkuu, asante Jemadari. Neema yako Jehova, uwepo wako Jehova, ushindi wako Jehova, tudumie Yesu, tutawale Jehova usiku wa leo, usituache peke yetu. Ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, Yesu Kristo, ni wewe Jehova, ni wewe Jehova, Yesu. Asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova, Yesu Kristo, asante Jemadari, asante, asante Bwana, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Yahweh, asante Jehova, asante Mungu mkuu, utukufu ni wako, unaweza Yesu. Asante Jehova, tunakushukuru Jehova kwa kutembea nasi, tunakushukuru Jehova kwa kunena nasi. Ninakushukuru Jehova kwa kugusa mioyo yetu. Ninakushukuru Jehova kwa kugusa maisha yetu. Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru Jehova kwa kuachilia utukufu wako na heshima. Ninakushukuru. Wewe ni mwema, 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 wewe ni mwema. Asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante Mesia, asante Mungu mkuu, asante Mweza yote, asante Yesu, asante Yesu, asante Jehova, asante Yahweh, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Chukua nafasi yako, chukua nafasi yako. Ninakusubutisha kidogo na tunaenda nyumbani ili kesho tukuja mapema, ukuja mapema, na Mungu anaenda kutenda jambo jipya kwa maisha yako. Maombi ni silaha, maombi ni nguvu.
Maombi ni ushindi. Inatakiwa uelewe ya kwamba nimekuja kuomba na Mungu atakupigania. Maombi haiangalie watu. Maombi haiangalie mavazi. Maombi uangalia moyo wako, vile ulivyokuwa umepanga ya kwamba leo nimekuja kuomba na Mungu atakupa kulingana kile ambacho ulichokuwa umepanga. Amen. Amen. Sikiliza, maombi usicheze nayo. Nipe kitabu Zaburi 90:1. Nipe tu Zaburi 90:1.
Kitabu ni cha Zaburi mlango wa 90 mstari ndogo wa kwanza. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anaomba haya maombi ni Musa. Musa ndiye aliyokuwa anaomba haya maombi. Wewe Bwana umekuwa tegemeo letu, kimbilio letu, kizazi baada ya kizazi. Kwa hiyo katika maisha yetu kuna viwango ambavyo tunavyofika, inatakiwa umuite Mungu tu. Kuna watu wanaweza kuwa na waheshimiwa, wanaweza kuwa na wazazi ambayo wanajiweza. Mnaweza kuwa katika familia ambaye inajiweza, ina uwezo. Lakini acha nikwambie, kuna vitu vingine ambavyo watafika hawawezi. Inatakiwa umuite Mungu. Wasomi wanaweza kusoma na kuna viwango wanafika tu wanasema tumwachie Mungu. Hata madaktari wanaweza kupewa majina, lakini kuna viwango ambayo wanafika, anakuambia kwamba nimetumia ujuzi wangu wote, nimeita, lakini hapa nimefika, ni Mungu tu. Huyu Mungu unayotafuta, unayoita, anaingia kutenda jambo ambalo mwanadamu ameshindwa.
Amen.
Ule amesema amen apokee.
Amen.
Ule amesema amen apokee tena.
Amen.
Haya maombi unayofanya yanaenda kufungua malango ambayo mwanadamu haezi kukufungulia. Kwa hiyo amini ya kwamba ninapomuita Mungu si kwa ajili yangu pekee, hadi vizazi vyangu.
Amen.
Kumaanisha kwamba unatayarisha maisha ya wazazi, ya watoto wako.
Amen.
Haujajua mahali ambapo wewe umekwamia. Ni kwa nini? Amen. Ni kwa nini?
Amen.
Lakini Mungu wa neema anaenda kukuneemesha.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa ajili kupokea jibu, utajipokea kwa kitabu cha Numbers ama Hesabu 14:22. Hesabu 14:22, hata ukisoma 23. Ninakusubutisha tu. Hesabu 14:22, 23.
Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari ndogo 22 hadi 23. Kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakuisikiza sauti yangu.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Soma 23.
Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Amen.
Amen.
Mahali pale pana shida kubwa, kwa sababu watu wengi hatujui dhamana ya maombi. Wanaodharau maombi wamemdharau Mungu. Amen.
Amen.
Wanaodharau maombi wanamdharau Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anahitaji sisi tumuombe, tumuite, tumutafute. Amen.
Amen.
Tumuite, tumutafute, tumuombe. Mungu ameshawaahidi ya kwamba mtatoka Misri, ya kwamba mtaenda hapa. Wameshafanya miaka 40. Yote mazuri Mungu aliwatendea bado. Mpendwa, angalia Januari na vile tumefika leo mwezi wa 11. Omba Mungu, tegemea Mungu, tafuta Mungu, vinginevyo atakupea kwa sababu ameshakutayarishia. Lakini adui ndiye anaweka vizuizi. Amen.
Amen.
Vizuizi vyake vina kusudi ya kukuzuilia wewe usiingie, usione, usipate. Lakini usimdharau Mungu. Amini katika maombi unaenda kuomba usiku wa leo, Mungu anatenda jambo.
Amen.
Mungu anatenda jambo.
Amen.
Amen.
Kwa nini Mungu anaenda kutenda? Kwa sababu Mungu anajionekanisha katika miujiza. Ili aitwe Mungu, aheshimiwe, akubalikwe, tumutafute, tunamuelewa kwa nguvu anayotenda kwa vitu visipowezekana kwa mwanadamu.
Amen.
Kwake vinawezekana.
Amen.
Inaweka mfano wa Yesu Kristo. Mfano wa Yesu Kristo ni simple. Ninyi wanaosoma Biblia, nipe Matendo ya Mitume 1:1. Unaweza kuongeza B. Sikiliza, usoma hapo vizuri, kwa sababu mnasomaka mnaruka mnaenda mbio. Tusome Matendo ya Mitume 1:1 hadi 2. Sikiliza vile miandiko inavyosema. Kitabu kile cha kwanza na likiandika Teofili katika habari ya mambo yote aliyoanza kufanya na kufundisha. Jambo la kwanza katika miandiko hii, rudisha ile moja, tunaona kufanya na mafunzo. Amen.
Amen.
Kufanya na mafunzo. Tukirudi mwanzo ya dunia, Mungu alifanya, Mungu aliumba kwa ajili Mungu aonekane katika maisha yetu, inatakiwa afanye. Aha. Kwa hiyo hawezi kufuata mafunzo ijapo Mungu hajatenda, hajafanya. Ninakutabiria kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Mungu ametendea wengine kwa madhabahu haya, na wewe pia anakutendea.
Amen.
Kama Mungu ameinua wengine katika madhabahu haya, na wewe pia anakuinua.
Amen.
Kama ameponya wengine, na wewe pia unaponya.
Amen.
Kwa hiyo mafunzo Yanapata nafasi wakati tunapoona makuu ambayo Mungu anatenda.
Amen.
Ndipo tunakuja kanisa, ndipo tunatembea, tunaruka ruka mavibanda vyote, mavibanda unaenda kutafuta kibanda kingine unaingia, kwa sababu umesikia kwamba Mungu anatenda. Mahali pana makuu ya Mungu ndipo mafunzo yanapata nafasi.
Amen.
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 Mahali pana makuu ya Mungu ndipo pana mafunzo yanapata nafasi.
Amen.
Kwa hiyo katika maisha yetu kuna watu wanaweza kufaulu na kuna watu hawawezi kufaulu. Kwa sababu gani? Wakati wanapojipata katika kufanikiwa wanafikiria kwamba ni kwa nguvu zao. Kwa sababu tunapotazama kuona Samson, nguvu zake na kuweza kwake na sifa haikukuwa kwa nywele. Amen.
Amen.
Nguvu na uwezo wa Samson ulikuwa kwa utiifu na discipline ya wazazi wake. Kwa sababu mtu yoyote ana misingi ama source ya kile unacho. Kuna mali chemchem kunacholeta kwa maisha yako.
Amen.
Hata laana ina chemchem ambayo ilitokea. Hata mafanikio kuna chemchem ambayo inatokea. Ni kumaanisha kwamba Samson amejipata na nguvu, lakini atambue discipline ambayo wazazi wake na kujikana ili Samson akuwe na nguvu. Oh, watu wa Mungu, unaweza kuimba vizuri, si kwamba unajua kuimba, ni kwa sababu discipline ya yule ambaye Mungu alitafuta kwa ajili ya kuweka mtoto kwa tumbo lake.
Amen. Amen.
Ni kumaanisha kwamba aliyopokea mimba alipewa condition kwa ajili ya ishi ili aprotect kila ambacho kinachokuwa na sifa leo, Ambaye ni Samson.
Amen.
Acha nikuambie, hata wakikata nywele yako ikimea, lakini usipokuwa umetii kule ulikotoka, ninakuambia utakufa na watu wengi. Ndio kwa maana kuna utofauti ya Samson na Yakobo. Amen.
Amen.
Samson alikuwa na uwepo na nguvu na Roho Mtakatifu kwa sababu alikuwa mnaziri, lakini hakumaliza safari kwa sababu kufa kwake kulikuwa na watu wengi kuliko wale ambaye aliua wakati alikuwa anaisha. Kwa kusudi gani? Hakupea wazazi wake nafasi. Kwa sababu umefaulu na mali, haujue dhamani. Kwa sababu umesoma, haujue dhamani. Sasa sikiliza, Yakobo alifaulu ile unabii ulionena juu ya babu itimilike kwa maisha yake ni wakati alipokuwa mtiifu na wazazi.
Amen.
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 Yakobo hakufaulu kwa nguvu aliyokuwa nayo. Yakobo alifaulu kwa sababu Isaka alimbariki.
Amen.
Na baraka za Yakobo hazikutoka kwa ufunuo wa Yakobo, ilitoka kwa ufunuo ya mama yake.
Amen.
Rebeka. Ndipo alimwambia, we fanya tu, injapo ni laana itakuwa juu yangu. Ukisoma miandiko utasikia vile inavyosema baba yake hakukuwa naona, Lakini yeye ndio alienda kumshindikiza, kumwambia toka, usioe hapa. Halo, hiyo ndio nitakuhubiri kesho. Usifanye nini? Usioe Kanani, usioe wanawake hapa, usioe, enda ukaoe. Ndio kwa maana Yakobo alienda, alitii, Akaoa wanawake waliosababisha unabii utimilike.
Amen.
Lakini Samson aliyokuwa na uwepo na nguvu za Mungu, wazazi wake walimkataza usioe, lakini alioa ili kuficha wazazi siri na kuambia wanawake wakamuuza.
Amen.
Kwa hiyo kuna viwango ambavyo tunashindwa katika maisha yetu kwa sababu hatutambue dhamana ya wazazi wa roho. Kila kitu wewe unajua, sisi tunakuja kujua wakati umeshindwa. Amen.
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 Papa uniombe, umeshindwa aujue dhamana. Samson hata alipokuwa anaenda na wazazi wake, ameua simba, hakuambia wazazi. Lakini siri yake alienda kuitoboa kwa mwanamke ambayo wazazi walimkataza usioe. Akatoa siri ya kwanza kwa mke wa kwanza, akatoa siri ya pili kwa mke wa pili. Samson maisha yake ikaisha. Sikiliza, miandiko inasema kwamba anolani wazazi wake, kunguru itatoboa macho yake. Amen.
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 Anolani wazazi wake, kunguru itatoboa macho yake. Ni kumaanisha hautakuwa na maono tena. Na Samsoni alipokataa kusikia wazazi wake, waliposhikwa na Wafilistini, jambo la kwanza waliua macho.
Amen.
Ndipo ukiangalia watu wengi wanaotembea kinyume na wazazi wa roho ni vipofu. Wanaenda wakianguka ndio wanatambua kwamba nimeanguka. Kwa sababu gani? Macho imekufa.
Amen.
Amen.
Nipemee.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tamani sana katika maombi haya ukuwe pamoja na Mungu ili Mungu akuwezeshe katika mambo makuu na katika mafunzo. Mafunzo ni ya maana sana.
Amen.
Yeyote ambaye asikie mafunzo, uangalie tu, upeleleze maisha yake. Nothing. Unaweza kuwa si kupenda kwako na kujua kwako, umejipata katika maisha hauna baba hauna mama. Hapana, si kumaanisha kwamba hauna baba hauna mama umekuwa ovyo. Mungu anaweza kusudia hivyo ili upatane na Mordekai.
Amen.
Nipemee.
Amen.
Unaweza kuzaliwa na wazazi ambaye ni vilevwa, wanakunywa hawatambue ya kwamba tuna watoto. Haijalishi unipe jina ya kwamba sina na wazazi. Hapana, inatakiwa Mungu atatumia njia yote utapata mafunzo ambayo yatakupeleka katika viwango vingine, kwa sababu mafunzo yote ni mbeko anaopanda kwa maisha. Kesho utavuna.
Amen.
Watu watakula matunda.
Amen.
Kwa hiyo wengi wanaokuwa na kiburi hawamuomba Mungu, hawamtegemee Mungu, wanategemea nguvu zao. Samson akuomba, alikuwa anategemea nguvu zake, anatoa siri. Mwisho ya yote maisha yake ikaisha. Mpendwa, Mungu akuwezeshe katika maombi haya.
Amen.
Ni nini ambacho kimeingia ndani mwako? Ni nini ambacho kimeingia kwa maisha yako?
Amen.
Hatua gani umechukua?
Amen.
Ni nani amepanda mbeko ndani mwako?
Amen.
Ni nani amepanda chuki ndani mwako?
Amen.
Nani amepanda hasira ndani mwako?
Amen.
Nani amepanda kiburi ndani mwako?
Amen.
Nani amepanda furaha ndani mwako?
Amen.
Nani amepanda upendo ndani mwako? Nani amepanda ushindi ndani mwako?
Amen.
Nani?
Baba yako ni nani? Baba yako ni nani? Kwa hiyo kila mtoto ataonesha matendo ya baba yake. Hacha nikuambie mpendwa, unaweza kuwa na neema kuliko mzazi wako, unaweza kuwa na masomo kuliko mzazi, lakini heshimu mzazi, kwa sababu mzazi ni viwango vya juu, mzazi ni viwango vya rohoni.
Amen.
Ukiangalia tunapotazama katika miandiko, tunaona ya kwamba Mungu alipotembea pamoja na Musa na Joshua ndio aliingia Kanaani. Musa hakuingia Kanaani, lakini Joshua aliingia Kanaani.
Amen.
Kumaanisha kwamba kuingia Kanaani si kumaanisha kwamba umekuwa juu ya Musa.
Amen.
Tukiangalia kwa muujiza tunaona Elijah amefanya miujiza 7, lakini Elisha amefanya 14.
Amen.
Na si kumaanisha kwamba Elisha amekuwa juu ya Eli, kwa sababu tunapofika watu wa viwango vya roho hawataita watoto, wataita wazazi.
Amen.
Amen.
Aya, wakati Yesu Kristo alipoenda kumlima kwa ajili ya kuomba ili uso wake ubadilike, si Joshua alionekana kwa sababu Joshua aliingia Kanaani.
Amen.
Si Elisha alionekana kwa sababu alifanya miujiza kuliko ya Eli, lakini walioonekana ni baba, ni baba.
Amen.
Amen.
Aya, ni kumaanisha Musa na Eli ndio walionekana viwango vya roho, jibu la maombi.
Amen.
Kwa hiyo unapotambua baba anapoonekana kwa viwango vya roho, anakuepusha kwa hatari ya wachawi na waganga
Amen.
Amen.
wanaokupangia usiku na mchana, hawatakuona kwa sababu baba yako ako angani.
Amen.
Amen.
Ayayayayayaya, ninatabiria maisha ya mtu. Ambia jirani wako, baba yako wa roho ni
Amen.
Baba
nani?
Baba yako wa rohoni ni nani?
yako wa rohoni nani?
Amen.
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 Kiburi imefanya wengi vipofu. Kipofu ni mtu anaweza kula makaa kwa sababu amepewa, atatambua ni makaa wakati ameshapepeta. Kumbe kile nilikula si orange, nimekula nini? Lemon. Kile nimelamba si sukari, nimelamba mchanga. Aweze kumeza utatapika. Watu wengi waligusa wakafikiria ni msukari, lakini ni mchanga. Kwa sababu gani? Walipuuza mafunzo na malezi ya wazazi wao. Chapia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Nimemaliza. Hiyo kesho ndio nitakujenga vizuri. Amen.
Amen.
Kesho hatutakuwa na ibada mrefu, ni maombi kabisa. Na tutaomba tumalize, watu wapumzike na mimi nipumzike. Nitakuwa na mkutano, nikimaliza mkutano na wale watu